Tuanze tuna neno rahisi. Hizi silaha tunazungumza za mwanamke kumvuta mwanaume, hizi silaha ni tunamaanisha nini tunapozungumza silaha hizi?
Okay, kwa maana ya silaha hii kitu ina maana ya kwamba mambo ambayo mwanaume anavutiwa nayo kwa mwanamke au mambo ambayo mwanamke anaweza kuwa nayo ili kumvutia mwanaume. Sasa napozungumza mwanaume hapa kuna aina mbili ya wanaume. Kuna mwanaume alafu kuna mwanaume halisi. Unajua right now tuna namba ndogo au namba chache ya wanaume. Na katika hao wanaume wachache bado tena kuna wachache ambao ndio halisi.
Mm-hmm.
Sasa mwanaume halisi lazima kuna vitu ambavyo avione kwa mwanamke ili avutiwe na yule mwanamke. Na jambo la kwanza la mwanamke anatakiwa kutambua kwamba ni silaha yake kumvutia mwanaume halisi ni kutokuwa na maisha ya kuiga.
Mm. Mm.
Unajua leo tumekuwa na wimbi kubwa la mabinti dada zetu kuiga maisha haswa ya mitandaoni. Na kila mara nasema kwamba maisha ya mitandaoni yasikufanya wewe kujinyonga, kwa sababu huku watu wengi wanafeki kwenye habari ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwanaume halisi anavutiwa na mwanamke ambaye aigi maisha, afeki maisha, anaishi kwenye uhalisia wake. Huwezi kuwa mwanaume halisi alafu kwenda kumuoa mwanamke ambaye ni feki. That's very impossible. Kwa lazima huyu mwanamke awe halisi ili aendelee kumvutia huyu mwanamke. That's the first point. Lakini the second point hapa kwenye habari ya kumvutia mwanaume halisi ni lazima huyu mwanamke awe na utii. Mwanaume ili aone kwamba anapendwa lazima utii na heshima viwepo. Mwanamke ili aone kwamba anapendwa ni namna anavyotunzwa. Lakini kwa mwanaume mimi, ili nijue kwamba wewe mke wangu unanipenda, utii wako kwangu na heshima yako kwangu ndio itaniashiria hicho kitu. Sasa nikisema mwanamke lazima umtii, sina maana ya kwamba unyanyaswe au ukubali kuteswa, hapana. Lakini utii wako kwa huyu mwanaume ndio utamfanya yeye aendelee kuvutiwa na wewe. Unajua
Utii katika wajibu upi?
in each and every sector, kwenye sekta zote. Yaani mwanaume umtii kile ambacho unasema, you understand?
Mm-hmm. Mm.
Oda zake kwako, hata kama ni kumshauri, mshauri kwa utaratibu. Najua wanawake wanakosea. Hata kama nimekosa mwanaume, unatakiwa kuja chini ili kuelewe. Ukija juu siwezi kukuelewa kamwe. Yaani yake vizuri, huyu mwanaume sio really man. Yeah.
Mm. Ah, bwana, inaonekana kuna mwanaume halisi alafu kuna dume la mbegu
Ambalo ni hewa.
ambalo ni hewa.
Exactly. Exactly.
Sawa.
Na nikiadi hapo chini, mwanaume anavutiwa na mwanamke ambaye anajitegemea. Hii kidogo ni ngumu kumeza, lakini ndio uhalisia.
Mm.
Unajua mwanaume, sisi wanaume hatupendi wanawake tegemezi kwenye kila kitu. Lazima nione namna capacity yako ya kufikiria kwenye kujitafutia mwenyewe. Na hapa ili unajua kuna namna unaweza kumnyima mwanamke pesa na akaendelee kukupenda zaidi. In which way? Ili mwanamke akupende zaidi huku ukimnyima fedha, ni wewe kumfundisha namna ya kujitafutia pesa yake. Sasa mwanaume kama mwanaume anapenda mwanamke ambaye anajitegemea. Ipokuwa wadada leo wa mjini wakisikia wanasema kwamba huyu mtu anatuharibia soko, lakini ndio uhalisia. A real man anataka mwanamke ambaye anaweza kujitafutia something. Yaani anaangalia upeo wa akili yako. Na ili mwanaume huyu mwanaume kumtengeneza huyu mwanamke, lazima utengeneze jinsia ya kiume ndani ya jinsia ya kike, ndio umpate huyu mwanamke mwenye kujua namna ya kujitegemea. Kwa mwanamke yote ukitaka kuwin moyo wa mwanaume, jifunze au muonyeshe kwamba naweza kuhandle some of the stuffs. Na si vocha 500 mwanaume. Ele mwanaume. Hii kitu inasumbua sana. Na wanaume halisi hawapendi hichi kitu. Lakini kwa mwanaume mwenye tamaa atakupa kila kitu. Siku akishapata kile ambacho anakitamani, imeisha hiyo. Unajua mwanaume anaweza kutoka hapa hadi South Africa just kwenda kushiriki tendo na akarudi Tanzania. Kwa anaweza kuspend anything for sex. Lakini mwanaume halisi it better aonekane bahili, lakini anakutengeneza wewe ujifunze namna kujitegemea. Maana kwamba hata kama akifariki yeye anajua kwamba my family is safe. Huyu mwanamke anaweza ku take care of my family. Kwa ni jambo kubwa sana
Ni kwa namna gani sasa mwanaume anavyoweza kumtengeneza mwanamke akawa kama yeye, asiweze kuwatengeneza?
kuweka ile mentality ya mwanaume ndani ya kichwa cha mwanamke. Unajua kuna namna mimi nafikiria kama mwanaume.
Namna gani? Kwa viboko?
No, not kwa viboko, kwa maelekezo tu. Unajua unapompa mwanamke fedha kwamba kaemee kitu fulani atakavyoitumia, otherwise atanunua vitenge yote. You understand? Wewe una kitu ambacho kipo hivyo. Kumtengeneza mwanamke awe kama mwanaume ni kumfundisha. Tunasema kwamba ni ile Kuvua samaki ni stidi anayekupa samaki kila siku. Ndo kitu ambacho anajaribu kumaanisha hapa. Kwa hiyo weka ile mentality, namna mwanamke anaweza kuwa na kujua ku take responsibility kama mwanaume, ndo kumtengeneza huyu mwanamke ajitegemee. Na mwanaume wa kweli anapenda mwanamke ambaye anaweza kuchakarika. Na kuchakarika si lazima tu afanye habari ya umachinga, hata fikra zake na mawazo yake zinaashiria kwamba huyu ni kichwa. Yep.
Mtumishi hapo naona kuna kitu kidogo kinapwaya, kwa sababu kumtengeneza mtu sidhani kama mtu anatengenezwa ameshakuwa mtu mzima.
Karibu sana.
Kumtengeneza mtu anatakiwa atengenezwe kuanzia anapokuwa mtoto.
Okay. Tunakutana na wake wetu wameshakuwa watu wazima, wanalelewa na wazazi wao huko.
Ndio.
Sasa kwa mtu ambaye ndio kwanza ana uchumba wa mwezi mmoja, mwanamke yoyote huwa anatengenezwa. Yaani usioe kama hujamtengeneza mwanamke wako the way unavyotaka wewe, otherwise utalia maisha yako yote. Kwa sisi Wakristu tunaoa mara moja. You understand? Kwa hiyo kwenye kumtengeneza mwanamke ni pale mwanzoni kabisa. Ugumu au uimara wa hili jengo unatokana na msingi walivyotengeneza from the beginning. Kwa hiyo ili uwe na mwanamke ambao unatamani awe na mentality ya mwanaume, unamtengeneza for the first day, atakwambia I'm ready kuanza safari na wewe. Kwa hiyo 1 2 3 ndivyo namna ninavyotaka tutembee mimi na wewe. Kwa mwanamke yoyote yule anatengenezwa, yoyote yule, no matter amesoma kiasi gani.
Sawa. Tutakuja tuzungumze baadaye, labda tujaribu kuangalia katika vitu vya ndani kwa maana ya saikolojia, mapokeo, vitu kama hivyo vinakuwa na tofauti gani. Karibu sana mkurugenzi.
Mi nilikuwa na swali ndogo tu kwa mchungaji Alex. Kuna swala la mwanamke kujitegemea. Nafikiri kwa mtazamo wangu wa miaka 10 hapa nimeshuhudia kitu kama hicho. Kuna wanaume wengine ambao irresponsible ambao wanaambia si uende kangaika na wewe ulete chakula. What does that mean?
What do you mean? Mrudia tena hiyo.
Umeelewa? Nimeona wanaume anaekalia ni kibao kupiga bao au bao, unasema ni kucheza bao, right?
Cheza bao na kupiga kawa.
Lakini anambia usiwaona wanawake wengine wanafanya kazi wanaenda kuhangaika wanaleta chakula, nenda wewe kangaike. Is that what you mean au ni kitu gani hapa? Kwa sababu hiyo najua kama iko wrong.
Simaanishi hicho kitu. Hiyo ni very wrong. Kwa sababu mwanamke ndio mwenye nyumba, mwanaume ndio mwenye familia.
Exactly. Kwa hiyo
Kwa kuna namna moja mwanaume lazima ili uitwe baba kama nilivyosema mwanzoni, lazima uitunze familia yako. Sasa ninachokizungumza hapa, mwanaume halisi anataka mwanamke ambaye at least anaweza kuona akifanya movement, japokuwa si kwamba yeye ndo anaitunza familia. Hii ni for the sake ya kwamba mwanaume labda akapata stroke from nowhere au akafukuzwa kazi, as long as mwanamke alikuwa anatengeneza something, bado kuna chakula kitakuja mezani. Sina maana ya kwamba mwanaume akae nyumbani alafu mwambie mke katafute. Huyu si mwanaume.
yeah, mimi nacho kiexplain hapo ni kwamba wanaume wengi some, niseme hivyo, wamekuwa na tabia hizo, desturi hizo.
Okay. That's why I said wanaume halisi ni wachache kuliko hata namba ya wanaume wadogo tulionao.
Sawa. Na ukicheka hata wengine wanaume wengi leo ambao hawakusoma wanatamani mwanamke aliyesoma. Lengo ni kwamba anataka yeye afanye kazi, alete pesa ndani, wakati mwanaume ndio anapaswa kuleta pesa ndani na kumpa mwanamke, fanya 1 2 3.
This is very wrong. Hicho ni kitu kibaya. Ndio.
Sawa.
I understand.
Kwa hiyo hebu weka mambo sawa hapa, kwa sababu ukisema kwamba watu kujitegemea, wanawake au wanaume wengine wataanza kuwanyanyasa wanawake na kuwafanya wao waanze kwenda huko, mwisho wake ni hasara
Sawa. Okay. What I was trying to mean hapa, nachojaribu kumaanisha ni kwamba mwanaume kama mwanaume halisi lazima ajue namna ya kuitunza familia yake. Lakini ili huyu mwanaume amtengeneze mwanamke halisi pia ni lazima ajue namna ya kumfundisha pia kuchakarika kwa namna moja au nyingine. That's what I was trying to mean. Sasa mwanaume akikaa nyumbani akamsukuma mwanamke nenda, huyu mwanaume ni feki.
bila chochote.
Huyu mwanaume ni feki. Maana mwanamke anaweza kwenda, unampa nini ili aende kujitafutia huko? Mwisho wa siku atakuja kuanza kujiuza na inakuja kuharibu ndoa.
Yes, exactly.
Kwa hiyo lazima umfundishe huku wewe ukichukua majukumu yako ya kila siku. Si kwamba umwache yeye ndo awe kama vile kiongozi wa familia. Kila mahusiano yamebeba sehemu ya utu wako. Even man to man, kuna sehemu yangu ipo ndani yako na ya kwako ndani yangu. As long as we are into a relationship, tu kwenye mahusiano. Kwa hiyo unapokwenda kumroga mwenzako ili akupende, si sehemu yake ndio unafaidi, ni sehemu ya ile dawa ndio unaifaidi na ndio unaishi nayo.
Na jambo la mwisho kwa mwanaume ambaye anatamani au mwanamke ambaye anatamani kumvutia mwanaume ni mwanamke mwenye mvuto wa asili. Leo kumekuwa na wimbi la wanawake kuongeza shape. Kumekuwa na wimbi la wanawake kuweka kope na mambo mengine. It is good, lakini hivi vitu vinaondoa uhalisia wa mwanamke. Sio vibaya kujipamba, sio vibaya kujipamba, lakini ukishaanza kujimodify unapoteza uhalisia wako mbele ya mwanaume halisi. Kwa mwanaume halisi hataki mwanamke ambaye anaweza kujibadilisha kwa namna moja au nyingine. Mwanaume halisi anapenda mwanamke halisi vile vile. Yes. Maana huwezi kusema kwamba nataka mwanaume mwenye kitu fulani, yeti wewe una kile kitu. Na hapa kuna changamoto nyingi kwamba wanawake wengi leo wanapenda kuona wanaume wenye fedha. Do they have money? Wao wana pesa. Kwa mwanaume yote ambaye ananisikia right now, ukimwona mwanamke wako ukaribu wake kwako ni fedha, leave that woman, achana naye. Maana hakuna ambacho atakusaidia. Maana yeye anakuja kuwa tegemezi kwako, kitu ambacho sio kitu kizuri. Karona kama naeleweka vizuri hapo.
Umeeleweka. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, lakini kabla sijakurudisha nyuma, huyu mwanaume halisi anatambulikanaje?
Yes.
Kwa sababu kabla hujajibu, kwa sababu hata wanaume wao kuna vitu wanaangalia na wanaishangaza dunia. Tukisema kwamba hawapendi mwanamke ambaye sio halisi, tunaona wanakesha na kuhangaika kwa kutafuta huo ambao sio halisi, ndio ambao wanapenda, ndio ambao wanawavutia. Sasa huyu mwanaume pia halisi, mtu atamtambuaje kwamba huyu ni mwanaume halisi? Kwa sababu naye anavutiwa na vitu ambavyo sio halisi.
Okay.
Kama ni halisi, na maana utavutiwa na kitu ambacho ni halisi, lakini kama ni halisi unavutiwa na kitu ambacho sio halisi, kuna shida hapa katikati.
Yani ninaposema habari ya mwanaume halisi ni ukiangalia idadi ya wanaume sisi ni wachache. Na ndani ya hawa wanaume wachache bado wachache ndio halisi. Kwa unakuta hawa wanaume wengi wanaangalia wingi wa wanawake, kwa wanaamini kwamba anaweza kuwatumia as long as wao ni wengi. Lakini mwanaume halisi ni mtu ambaye anajielewa, ana ile understanding ya self understanding na ana ile maturity. Mwanaume yoyote halisi hawezi kukimbilia maumbile ya mwanamke. Yaani unaangalia kwamba unajua kabisa kwamba hii shape ametengeneza alafu ukaifuata yeti ni fake, which means you are also fake. Wewe pia ni fake. Kwa hiyo mwanaume halisi ni yule ambaye anajielewa na kujitambua. Mwanaume halisi ana ukomavu. Ukomavu wake upo kwenye namna anavyohandle hisia zake, anavyohandle maamuzi yake. Aamui kwa hisia au kwa miemko, anaamua kwa uhalisia na anaishi ule uhalisia wa maamuzi yake. Kwa mwanaume halisi anatambulika kwa namna anavyo handle especially maamuzi yake. Hafanyi vitu kwa sababu ya tamaa. Kwa unakuta katika huu uchache wa wanaume tulionao leo, wachache tena zaidi ndio uhalisia. Wengine unakuta mwanaume mmoja ana wanawake zaidi ya watoto 4 5. Listen to me, a real man huwa anastaki kumwona mwanamke mmoja. Yaani mwanaume halisi huwa anatembea na anakaa na mwanamke mmoja. Ukimwona mwanaume ambaye ana wanawake watatu, wanne, watano, wa sita, huyu mtu tamaa yake inamharibia ule uhalisia wake. I don't know kama naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo mwanaume halisi ninayemzungumzia ni yule ambaye ana ukomavu na anajua namna ya kutimiza wajibu wake, na si yule ambaye anatamani kwa sababu ya kutamani. So vijana wengi leo wanatamani maisha ya kamserereko. Tuseme kwamba wanawake wanapenda pesa, hata vijana wetu leo wanatamani kina mama wenye fedha wale mzazi. Na hii kitu ni hatari hata kwa afya, kwamba ukitembea na mtu anayekuzidi umri kadhaa inakuharibu wewe kama wewe, haswa kwa mwanaume mdogo kutembea na mwanamke mkubwa. Ni kitu kama hicho.
Na unadhani mwanaume ambaye amekutana na mwanamke na wanataka kuanzisha familia, inawezekana akambadilisha au akamfundisha kwa muktadha huu kwamba mimi nimekuwa kwenye mazingira ambayo baba ndiye anayeleta, mama yuko nyumbani analea watoto. Nimekuwa kwenye mazingira ambayo mama ndiye anayemea, baba anaenda kucheza kamali, karata, kijiweni, mama ndo anaenda shamba, anatafuta kila kitu. Sasa binti au kijana ambaye amekulia kwenye mazingira haya anajua kwamba mimi ni mwanaume, lakini kwetu mwanamke ndiye anayetafuta, ana provide kwa familia. Au nimekulia kwenye mazingira ambayo baba ndiye anayeleta, mama kazi yake ni kukaa nyumbani, baba analeta. Unadhani ni rahisi kumbadilisha mtu wa namna hii ambaye amekuwa kwenye mazingira haya? Lakini pia nafasi ya mzazi Kumlea mtoto katika haya ambayo unayazungumza ni ipi?
Okay, niliwahi kufundisha somo moja kuhusu habari ya malezi na kwamba moja kati ya watu ambao wanachangia kuwa na kizazi cha ajabu leo ni pamoja na wazazi wetu ambao walituzaa jana, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa mwanzoni, na ili kuwa na mke bora, mzazi pia anachangia kwenye asilimia kubwa sana. Unajua, mzazi anachukua asilimia 70 kwenye hatima ya kila mtoto wa kiume au wa kike. Kwa hiyo kuna namna ya kumbadilisha huyu kijana ambaye alikuwa kwenye mazingira ambayo mama ndo analeta, baba yupo nyumbani, au baba analeta, mama yupo nyumbani. Na ndo kwa maana wapo tunasema ni ma life coach, walimu wa maisha na saikolojia pia. Ni namna tu ya kubadilisha mfumo wake wa kufikiria, atoe ile image ya kwamba ni baba tu au ni mama tu. Kuna uwezekano wa kumbadilisha huyu mtu. That's why we are trying our best kutengeneza mazingira ili kupata angalau darasa la kuwafundisha watu, hasa watu ambao ni tegemezi kwa watu wengine. Unajua, kumtegemea mtu ni utumwa mkubwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye atakaa tu kutegemea kwamba fulani ndo analetaga, huyu mtu kuna mahali hatofika kwenye maisha. Kuna hatua mojawapo ambayo itakuwa ni ngumu yeye kuifikia, maana anategemea mtu mwingine. Leo maisha ya watu wengi yamejawa na stress, magonjwa ya moyo kwa sababu ya matarajio yao kwa watu wengine instead kwa nguvu zao na Mungu wao. I don't know kama naeleweka vizuri hapo. Yaani mtu anamtegemea kwamba fulani ndo atanifikisha hapa. It is true kwamba watu ni muhimu kwenye maisha yetu, tuishi nao vizuri, lakini self confidence ni kitu muhimu sana, kule kujiami. Unajua kuna mahala mwanadamu lazima usimame mwenyewe, no matter utapigwa mawe, no matter utavunjwa moyo, utakatishwa tamaa, lazima usimame mwenyewe kuhandle situation iliyopo mbele yako. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza pia namna ya kupata darasa la kuwafundisha watu self confidence na kutoa ile mentality ya kwamba ni mama tu, ni baba tu, ili tupate wanawake halisi na wanaume halisi pia. Sababu ukiangalia leo Mungu amewaamini vijana, serikali inawaamini vijana, shetani pia anawawinda vijana. Kwa hiyo kila kona inamwangalia kijana, na tunaamini kwamba dunia ya kesho itabadilishwa kutokana na kijana bora wa leo. Na waga nasema mara zote kwamba ili tuwe na mzee bora lazima tuwe na mtoto bora, kijana bora, ndio tupate mzee bora. Otherwise tunajikuta kwamba kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo mzazi anatakiwa kumtengeneza mtoto bora. Huyu mwenza ukimpata mchumba mtengeneze ili umpate mke bora, na wewe pia watoto wako pia watengeneze kuwa bora, ili kesho tupate wazee wenye busara. Unajua leo umri wa kuishi umeshuka chini kidogo. Leo hii mtu akiwa na miaka 30 anaonekana mkubwa. Ukiangalia leo watu wanaofariki sana ni watu wa miaka 40 hadi 45, na ukiangalia ujana ni 15 hadi 45. Kwa hiyo tuseme kwamba wanaofariki zaidi ni vijana na sio watu wazima. Leo mtu ukifikisha miaka 50 unaonekana ni mtu mzima sana, na kati miaka 20 iliyopita au 30 iliyopita miaka 50 ndo wazee wanasema kwamba huyu sasa tunaweza kumsogeza naye akaanza kusikia maongezi ya wakubwa. Lakini leo ni kitu ngumu sana kwamba mtu wa miaka 50 aonekana ni mzee wa mtaani, kitu ambacho sio really. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine, bado serikali, bado kanisa, bado misikiti, ni wajibu wetu kuwatengeneza vijana ili tupate huyu mwanamke halisi na huyu mwanaume halisi.
Na kuna faida gani ya kuzingatia au kuangalia hizo silaha ambazo umesema: utii, unyenyekevu, kujitegemea, lakini pia kuwa halisi, kutokuangalia mwonekano wa nje? Kuna faida gani kwa kijana kuziangalia hizo silaha ambazo umezifafanua?
Faida yake ni ili tupate kizazi bora kesho. Unajua, ukishampata mwanamke mke halisi na mume halisi, lazima watoto wenu mtawatengeneza kuwa na uhalisia ule ule wa kwenu. Unajua, mtoto mkuavyo au mleavyo ndivyo akuavyo. You understand? Na huwa anasema ya kwamba mtoto hafanyi unachomwambia, anafanya unachofanya wewe. Tumwambia mwanangu acha kunywa pombe, lakini jioni nakuona unakuja umeyumba yumba, anasema siwezi kuacha as long as baba wewe pia unafanyaje, unatumia. Kumbe hii ni kitu nzuri, tutumie wote kitu kizuri. Kwa lazima umpate mke halisi, umpate mwanaume halisi ili mtengeneze kizazi halisi cha kesho. Ndio vita yetu leo. Kanisa, msikiti, jamii, tunamtafuta mtu halisi ili abebe kizazi cha kesho ambacho kitakuwa halisi pia. Yeah.
Oh.
Mimi ninarudi pale kwamba a real woman should stick to a real man.
A real man should stick to one woman.
Aha. Lakini sasa hivi tukiangalia katika jamii tunaambiwa kwamba hakuna mwanaume wa peke yako, kwamba mwanaume ili aweze kuwa na mwanamke mmoja, huyo mwanaume atakuwa hana hela.
Sawa. Sawa.
Lakini pili, Awe labda amemshika Mungu sana ndio anaweza kuwa na mwanaume mmoja.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sisi wanawake tena hususani katika ndoa tumesha ikiwa kwenye saikolojia kwamba ni huwezi kuwa na mwanaume peke yako.
Sawa.
Sasa hili jambo likoje hapa? Huyo real man tunampata pata?
Unajua shetani yupo very serious kwenye kuiharibu dunia, na niseme kwamba wachungaji pia lazima tusimame na tuwe na seriousness kwenye kutengeneza kizazi chetu, kwa sababu huyu bwana anajaribu kutengeneza hizi zana za kuharibu psychology, tuamini kwamba mwanaume wa mmoja hayupo, lakini katika uhalisia wa mambo mwanaume ni wa mmoja. Huwezi kuwa mwanaume ambaye una wanawake zaidi ya wangapi, hichi kitu hakipo. How many souls ambao unazibeba, ni nafsi ngapi ambazo unazibeba kwa kutembea na wale wanawake wote? Kwa it is very bad. Kwa katika uhalisia pamoja na dini, kwa maana ya Uislamu na Ukristo, kwamba mwanaume hasa kwa Mkristo, mwanaume mwenye hekima na mwenye hofu ya Mungu lazima awe na mwanamke mmoja.